Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina sulallah. Ba'du, mimi sitosema zaidi ya dakika 7 ili nifungue, niseme tu tunapata bahati ya kukusanyika mara nyingi mikusanyiko kama hii ambayo jina lake Maulidi, kwa lengo la kumtangaza na kumtashkhis mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mikusanyiko hii ikiwa lengo ni hilo, waliotuwekea walikuwa wamebasir faida na natija yake nini baada ya watu kutawanyika. Pamoja kwamba yatafanywa mengi, tutasikia Qur'ani, tutazisikia kasaid na unshuda, lakini pia tutapata bahati ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho huko ile miskul khitam tutakula. Na nimepita huku nimeona sufuria huku njia nilotokea mimi, japokuwa niliiona moja nikawa na wasiwasi, nikawauliza nilokuwa nao, mzee Muia leo mbona sufuria yake moja? Lakini kanambia usiwe na wasiwasi Walidi, mzee Muia ni mtu wa dua, kesha upulizia huu mtaula na mtauacha. Basi nimeamini hilo. Sasa hayo ndiyo tunayoyafanya, lakini nini impact, nini baada ya hapa? Hilo ndio kubwa. Na nashukuru alhamdulillah, mimi huwa nahesabu maulidi hizi kwa mwaka huwa na ngapi, huwa nafika mpaka 200 nje na ndani ya Tanzania na kwenda. Na sasa hivi nahesabu tangu umeingia Muharram, naye kijana wangu Ali Mbu huwa ananiandikia hii ni ya 22. Ali Mbu yupo, Mwenyezi Mungu amuhifadhi naye aingie peponi kwa kazi ya kuyahesabu maulidi. Kubwa nini tunalipata katika kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jana tulipata bahati ya kwenda katika hauli ya Sheikh Hija na wenziwe Buguruni kule, na alhamdulillah katika watu waliopata bahati ya kusema na mimi niliamrishwa niseme. Katika mengi niliyosema, na hapa naomba niyarudie kidogo katika hizo dakika 7. Nilisema wale watu tunawakumbuka kwa kufanya zile hauli, hitma na nini, kwa sababu walifanya kazi, na kazi yenyewe si ya kubeba mizigo na mingineyo, lakini kazi ya kubeba nyoyo za wanadamu. Kawaida ya mwanadamu anapozaliwa huwa anakuja na ashkali nyingi, hatofautiani sana hata na sungura, wanatofautiana katika mtu. Lakini ukimwacha mwanadamu akizaliwa kisha usiubebe moyo wake, inawezekana akawa kama sungura au zaidi ya sungura. Ulaika kal an'am bal hum adall, maneno ya Mwenyezi Mungu wala si matusi. Ulaika kal an'am, ile ulaika wale ni watu ambao nyoyo zao hazikubebwa, basi wanakuwa kama wanyama, lakini wao wamepotea zaidi. Sasa wazee wale walifanya kazi ya kuzibeba nyoyo zetu, na leo tukawa watu tunapatikana kama hivi wakina Walid Alhadi. Hatuko kama wanyama, hatuko kama sungura. Niongeze kitu, wakati mimi nimepelekwa na babangu, Mungu amrehemu, kwa Sheikh Muhammad Ayubu, alimwambia neno, nimekuletea huyu, umkate masikio, umpunguze meno na umchonge kucha zake na ukate mkia wake, ili akirudi hapa awe mtu safi. Ndio kazi waliofanya kina Sheikh Ramia na wengine na wazee wetu. Wameipata wapi kazi hii? Asili yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ala maana sisi tunapokuja katika hadhara kama hizi tunakuja kujikumbusha kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tukiondoka hapa tuwe mabalozi wazuri katika mitaa yetu. Leo ni wakusu zaidi vijana, na walillahi alhamdu, wazee bwana katika hadhara hii pia wanahesabika wachache sana, na wanakuja kwa sababu tu ngoma ya kitoto haikeshi, lakini hadhara hii wenyewe ni sisi vijana, wazee wamekuja kutukamatia. Na hata hapa nilikuwa namwambia mjomba wangu bwana Khalifa Londa, vijana na kuoneni mko wengi sana sana, nyinyi ndio hasa wenye kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema wazi kabisa, nusirtu fi shababi, nusirtu fi shababi, katumia mie nilipewa msaada sana kwa sababu ya vijana. Wakati amefanya kazi ya kulingania umma kwa miaka mitatu kwa kujificha, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuja ile fasda bima tu'mar wa anil mushrikin, na kuingia katika ile nyumba ya Darul Arqam, pale aliingia na watu 54, hesabu ya jumla. Wazee walikuwa hawafiki 10, wengi wao walikuwa vijana kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata alipokuja kumuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma a'izza al-islama bi ahadi umaraini, Mungu utukuze Uislamu kwa mmoja kati ya hawa Umari wawili. Huyo Saidina Umar alikuwa umri wake ni miaka 27, na ndio alimtaka, alikuwa mdogo 27, lakini anamwambia Mwenyezi Mungu utukuze Uislamu kwa kijana huyu, akuwa babu. Twende haraka haraka, dakika 7 zisishe. Wakati anampokea au anawapokea wale vijana 6 waliokuja mara ya kwanza Madina, wakaja kumbai kumkubali Mtume chini ya uongozi wa As'ad ibn Zurara ambaye ndio alikuwa kiongozi wa msafara ule wa watu 6. As'ad huyu alikuwa na umri wa miaka 16, 20 pia ikufika, miaka 16 tu. Akaondoka mwaka uliofuata akaja na watu 10. Akaondoka mwaka uliofuata akaja na watu 70, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda Madina baada ya kuwa amemuongezea nguvu Ya kumpa Saad bin Rabia akiwa na umri naye wa miaka 26. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda Madina anakuta watu 450 walioingizwa katika Uislamu na vijana wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 16 ukiongeza na mitatu 19, na mwingine akiwa na umri wa miaka 26 ukiongeza na miwili 29. Vijana, ngoja nijitolee mfano na mimi nimerudi hapa kufanya kazi msikiti wa Kichangani nikiwa na umri wa miaka 26 kama Saidna Umar, na miaka pale Kichangani karibu miaka 32, mdogo hata huko sijavunja, lakini nimeweza. Vijana kuja wazee kusema huku na mkawasikiliza. Ujumbe wangu, tumekuja kumtangaza Mtume Muhammad. Tutumie rasilimali ya ujana wetu katika kuisimamia kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na njia nzuri kabisa ya kwenda kuifanya kazi hiyo, kwanza ni kukubali kujitayarisha kwa masomo, kusoma. Maal asafi shadid, hatusomi, hatupendi kusoma, hatusomi. Wengi mliokuwepo hapa hampendi kusoma. Durus wapo mashekhe hawa leo tunawaona, kina Shekhe Mziwanda, kina Shekhe Sultani, kina Shekhe Ali Mbwera, tunaye shekhe wa mkoa hapa, namuona Shekhe Uthman bin Khamisi, siwezi kuwataja wote hawa. Mwenyezi Mungu kishawakubalisha, Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, na wamejitoa sadaka. Tusiwe tunawatumia maulidini tu, tuwafate viwanjani vyao kwao, katika madarasa yao tukawasome. Leo wapo hawa, kesho hawatakuwepo. Leo wapo, kesho tutakuwa tunawafanyia hitima, lakini tumefaidika nao nini? Vijana hampendi kusoma. Uzoefu na research fupi niliyoifanya pamoja na unyonge wangu, wale tunaokaa nao madrasa wengi hawaji maulidini, na mnaokuja maulidini hamji madrasa kusoma. Nimefanya utafiti huo, nimeuona. Wengi tunaokaa nao madrasa tukawasomesha ahadithi, tukawasomesha sira, tukawasomesha fiqh, tukawasomesha tajwidi, tukawasomesha tauhidi, tukawasomesha nahau, tukawasomesha fa, tukawasomesha balagha, tukawasomesha mantiki, tukawasomesha mirathi, tukawasomesha vya kuwasomesha. Wao mara nyingi wanashughulishwa na kutwalii, hawaji maulidini. Na nyie mnaokuja maulidini mara nyingi mnajishughulisha na kaswida, bayati, swaba, hijazi, nahawandi, jaharka, rasti, sika, ajemi, kurdi. Kusoma hamta. Kwa hiyo tunapishana watu hivi, na ndio maana mara nyingi wale ambao hawaji maulidini wanasoma sana, baadaye wanakuwa mawahabi. Tunaanza kupambana wenyewe kwa wenyewe. Ujumbe wangu, ujumbe wangu. Wanaokuja kutoa mawaidha wao. Situmii aya wala hadithi. Nimejaribu kutaja baadhi ya nyumri za watu waliomnusuru Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa naye, kwa lengo la kwamba usijione wewe umechelewa sana. Umri uliokuwa nao sasa, kaa nyuma ya Sheikh Athmani, kaa nyuma ya Sheikh Mziwanda huko. Hapa maulidini hakutoshi. Hapa maulidini tumekaa sana hapa, tumeondoka saa 7, saa 6. Haiwezekani. Haiwezekani kwamba tukawa tumemaliza kila kitu. Tuambieni ukweli. Na leo hii wallahi jambo hili linapigwa vita sana, na ili linusuriwe, ili libaki, lazima watu wasome. Tujitahidini, tujikubalishe kwa nafsi zetu. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mmoja anajua bidhaa aliyokuwa nayo, basi amkimbilie alomzidi ili mambo yaende sawa. Wama alaina illa albalaghu mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.